Mama,
Oh, Mama Gunni.
Mume wangu umerudi?
Nimerudi mke wangu. Je, umefanikiwa lolote?
Tumaini lipo.
Ndio.
Maana anaelekea kusema ukweli.
Ndio. Sasa mimi natoka kwa mwenyekiti sasa hivi.
Ndio.
Ila kwa bahati mbaya sikumkuta mwenyekiti. Sasa yeye aseme asiseme, huyo mpuzi wake lazima atakwenda jela. Na ikishindikana hata kumroga tutamroga.
nahisi sitokuona tena. Hutakiwi kuwepo katika kijiji hichi kwa muda huu. Mzee Mtepa amepanga kufanyia kitu kibaya sana.
Nimekuelewa Lisa. Wacha nijiandae. Kesho tuondoke wote kwenda mjini.
Nahofia sana juu ya usalama wako.
Hii leo ni siku ya pili tangu binti yangu atoroke nyumbani. Lisa mwanangu, ni kitu gani kilichokusibu hasa? Da. Ona sasa, haya yote umeyataka wewe, wala isingetokea. Mtoto wako mdogo unambembeleza, unamdekeza ili we nini?
Baba Gunni, tusilumbane, huu sio muda. Atarudi.
Eti wasema atarudi?
Atarudi.
Sikiliza, acha ujinga. Kama usingefanya yote asingetokea. Atarudi, atarudi. Akirudi asirudi, utajua mwenyewe. Pumbavu mkubwa.
Baba Gunni, Baba Gunni unaenda wapi sasa?
Unatu wewe utajua mwenyewe.
Ndugu zangu, ondoeni hofu na mashaka katika mioyo yenu. Kila kitu nimekifanyia kazi na nawaahidi punde tu matokeo yatapatikana. Tutamjua ni nani ambaye alihusika kupitia hili swala.
Asante mwenyekiti.
Kwa hiyo ondoeni mashaka, mioyo yenu iwe meupe kabisa. Kila kitu kitadhihirika.
Nashukuru sana.
Vipi?
Sasa hapa ninachokiona, twendeni kwake.
Sawa.
Makeba, wewe nenda, wacha mimi nibaki.
Kwa nini Lisa?
Ikitokea umekamatwa usikutwe na ushahidi. Ninachoomba kitu kimoja tu.
Lisa, nakupenda sana. Na nitarudi katika hichi kijiji pindi utakapojifungua. Pia nisamehe sana kwa wakati mgumu utakaopitia pindi ukiwa peke yako.
Kwa nini nashindwa kukubaliana na hali halisi? Tafadhali mume wangu, naomba unywe dawa. Unakumbuka daktari alisisitiza matumizi ya dawa? Hivi unajua kuwa mwenyekiti anatumia AR? Hakuna asiyejua kuwa Mbuga anatembea na Yusra, na Yusra ana mahusiano na mwenyekiti, tena ni ya muda mrefu.
Nimekuelewa Mariam.
Usipuuzie. Mimi naenda mtoni.
Wewe vipi wewe? Mbona kimya kimya? Asubuhi asubuhi yote na sio kawaida yako. Haya, na wageni ndani.
Hata mimi pia ni mgeni. Naona unamaliza maneno.
Haya, niambie ulikuwa wasemaje?
Ndiyo nimekuja. Nimeona nipitie kwanza kabla sijaenda mtoni. Unataka kusema huna amna mimi?
Sikia nikwambie Mariamu.
Mjomba, tumejiandaa tayari. Twende ukatuonyeshe hilo shamba.
Nakiacha kijiji nilichozaliwa na kwenda kuishi mbali. Ipo siku nitarudi katika kijiji cha Tambukareli. Lisa, usichoke kunisubiri, kwani pendo la kweli katu halipimwi kwa umbali.
Usiishi hivyo. Kuishi na virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Cha msingi ni kufuata maelekezo ya dokta na tena bila kukosea masharti. Na pia msamehe sana Mariamu, maana mwenyekiti alimlaghai. Alimlaghai tu. Usiogope, labda na mimi nao.
Asante sana Chidi, na pia nakushukuru sana.
Mpaka umeanzia hapa hadi pale pale hadi kule mwisho.
Ni kubwa sana.
Linaonekana lilitelekezwa kwa muda.
Wakati marehemu mama yenu yuko hai, alinikabidhi hili shamba pamoja na nyumba na kunifanya niwe mmiliki halali wa hizi mali.
Tunaweza kuona hayo maandishi?
Karatasi zipo kwa mwenyekiti.
Kwa nini sasa kwa mwenyekiti?
Kuna mtu ananidai, nikaona ni bora nimkabidhi shamba mpaka nitakapopata pesa.
Kwa nini usingempa shamba lako la kule bondeni?
Lile lina mazao na hili ni tupu. Wewe unadhani ningefanyaje?
Nimeshaanza kupata picha. Unaonekana ulikuwa ukimwambia mabaya mama yetu afe ili uweze kumiliki hizi mali, si ndio?
Hivi mimi naweza kumuua dadangu kisa mali? Haya ni matatizo wajomba. Na pia mkumbuke, mjomba ni mama, na mnapaswa mniheshimu kama mama yenu. Ila sio vibaya, kwa sababu mmefika, mnaweza kunisaidia kulipa ili deni. Na ni 200,000 tu.
200,000?
Mimi ni mama yenu. Mimi ni mama yenu.
Turudi nyumbani, tuongee vizuri, na hisi itapata mwafaka.
Mjomba, umetukosea sana. Na kama mwenyekiti hiyo ndo tabia yake, basi hafai kuwa kiongozi. Kiongozi si dhuluma na wala sio mnyanyasaji. Kiongozi ni mtu mwadilifu mwenye kusimamia sheria na kuongoza vyema watu wake.
Mjomba, wewe si mama.
Mjomba ni mama. Haunikana.
Sikiliza Muya,